Maana hii Kenya ina makabila yasiyozidi 4. Ndio yana control Kenya hii. Na hata huko kwa siasa ndio wanaolimana makabila. Utu twingine tuko nyuma yao tu. Una leo kana support huyu, kesho kana support huyu. Yaani hata hatueleweki. Amen. Muulize jirani yako, wewe unatoka kakabila kadogo au kakubwa? Yaani kuna watu mpaka Yesu atarudi, kabila lenu hamtakaa muwe rais. Hamtakaa mchukue urais. Vinginevyo aje mtu aje a fresh ukabila wote kwenye vichwa vya watu, asave taifa la Kenya. Tutafika mbali sana. Kwa sababu Kenya sisi nyie hamjielewi. Sisi huwa tunawaangalia nyie ni mfano wetu. Ndio maana chochote mnachokifanya sisi tunafuata. Hey, mkifanya hiki tunajua hiki nafikiri ndio chenyewe hiki. Hata tukiwa kwetu tunafanya reference. Utasikia jambo hili linatakiwa kuwa hivi na hivi, hata wenzetu Kenya. Alafu sasa nyie watu ambao tunawategemea, mna kaujinga fulani. Unajua inauma sana kumuona mtu uliyemwamini alafu ana kaujinga fulani. Sasa siku mkiondoa kaujinga kaukabila, Kenya itakuwa Amerika. Sio tena Singapore, Amerika. Itakuwa Uingereza. Mkimaliza tu ukabila, mkawa mnaweka mtu kwa uwezo wake, mnampa mtu kwenye position kwa uwezo wake na vile Mungu alivyomjalia, utafika mbali. Sasa hivi Kenya ukiweka jiwe na kabila tofauti, mtu atapigia jiwe kuliko hii kabila nyingine hii. Hebu muulize jirani yako, hivi wakiweka jiwe na utapigia nini? Atakwambia jiwe, bora jiwe. Bora jiwe nitajengea nyumba. So, mahali popote penye mgogoro yuko mtu aliyefanyika mlango wa matatizo. Kwa hiyo ndio maana nimekaweka title hii, usalama wa familia yako uko wapi? Mkononi mwako. Maana yake una uwezo. Ni sawa na nilikuwa nawaambia watu mahali fulani kuna mzee mmoja, wale ambao wanaitwa wise man, wale wazee wa hekima, yeah, kama aliyokuwa nayo Sulemani. Sulemani si alikuwa mzee wa hekima, ukiachana na madhaifu yake mengine ya kibinadamu, kwa sababu katika watu waliokuwa malaya Sulemani alikuwa malaya sana. Unajua watu ukimtaja mtu wa Biblia kwa jina sio zuri, watakwambia we, ah. Sasa hakuwa malaya. Kwa nini tumuogope? Kwa sababu ameandikwa kwenye Biblia. Umalaya ni umalaya tu. Alikuwa malaya yule jamaa. Hey. Kuna siku moja kuna kamama fulani kalitoka hapo Ethiopia. Kalienda kakapate hekima. Kalikuwa na maswali yake. Kamejipanga, kana mheshimu. Kalirudi salama. Eh? Kakarudi kameongezeka uzito. Mpaka leo kuna mbegu ya Kiyahudi iko Ethiopia. Huyu Selemani alioa wanawake wangapi? Hivi huo sio malaya? Hivi kweli? Na masuria 300 tule tubinti na twenyewe. Hai. Lakini alikuwa na hekima sana. Yaani mletee swali lolote atakujibu. Mletee kila kitu atakujibu. Sasa kuna mtu mmoja na yeye alikuwa na hekima kama ya Selemani. Na yeye mletee swali lolote atakujibu. Sasa kijana mmoja akasema, mimi naenda kumkomesha huyo mzee. Namletea swali complicated. Akakamata kipepeo.
Mnafahamu kipepeo? Butterfly. Akamkamata akamweka. Halafu akasema nitamuuliza huyu kipepeo yuko hai au amekufa? Akisema yuko hai namuua. Na minya huko ndani anakufa, nasema mbona amekufa? Akisema amekufa namwachia hai. Yaani nataka tu umati wote wajue huyu mzee hamna kitu. Akapeleka huyo kipepeo wake. Sasa mzee, hebu naomba uniambie huyu kipepeo yuko hai au amekufa? Unajua yule mzee alimwambiaje? Akamwambia, mwanangu, uhai na kifo cha kipepeo vinakutegemea wewe. Akasema hapo unavyo vyote. Una uhai wa kipepeo na una kifo cha kipepeo. Chagua katika hivyo vitu viwili, utamwachia au utamuua? Akasema kweli mzee, umeniweza. Akasema kwa sababu nilikutegea, ukisema yuko hai namuua, ukisema amekufa namwachia. Ai. Kwa akamwambia uhai wa butterfly uko mikononi mwako. Amen. Kwa hiyo na mimi nasema uhai wa familia yako na kifo cha familia yako viko mikononi. Unaweza kuiminya familia yako ikafa, unaweza kuiachia ikawa ina, vyote viko mikononi mwako. Kwa yani sijui kama mnataka kunielewa kile ambacho nataka kusema. Yani nataka ujue wewe ndio mtu wa thamani sana wa kuiokoa familia yako. Imagine kama wote tutakuwa na moyo huo, familia yako iko salama. Hai, sasa bahati mbaya wewe unajali, alafu wao wengine unaoishi nao. Ndio maana nilisema nitawaambia kidogo habari za Kaini, hatari yake. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo, nilikwambia ukitaka kuhubiri kitu chochote wewe nenda kitabu changa Mwanzo 4 mstari wa kwanza mpaka 15. Masomo yote duniani yako hapo. Usisumbuke. Amen. Mwanzo 4. Sasa mimi nasoma tu kamstari tuwili tutatu hapa. Nianzie na hako kamstari kile ambacho nataka kusema leo. Wewe usiwe source mwanzo wa matatizo. Ukisoma ule mstari wa 5, anasema bali Kaini hakumtakabali. Ile ile Genesis chapter 4, tuanze hapo verse 5 hapo. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukafanyaje? Ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwani ukitenda vema utapata kibali? Usipotenda vema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa ufanyeje? Uishinde. Ukishuka pale chini, Kaini akamwambia Abeli nduguye, twende wapi? Uwandani. Alipofika huko akafanyaje? Akamuua. Na Mungu akaanza kumuuliza, yuko wapi ndugu yako? Hasa kwani umeniweka mimi mlinzi wa ndugu yangu? Mungu alichotaka kumwambia anaposema yuko wapi ndugu yako, maana yake usalama wa ndugu yako ulikuwa mikononi. Ndio maana anaulizwa, unataka kuniambia Mungu hakujua kama Kaini ameua? Kuna kitu chochote ambacho unaweza kumficha Mungu? Hata kipindi kile Adam wamejificha, sio kwamba Mungu hakumuona. Unajifichaje kwenye miti ya mtu aliyepanda? Alafu nategemea mwenye miti asikukute. Unajua Mungu alikuwa baba mwema. Yaani alijua Adamu atakuja, atahitaji kula na nini. Akaanza na miti. Akampandia bustani, akamwandalia mazingira. Unajua Unajua Mungu sio kama sisi. Si kazi yetu kufiatua watoto tu waje watapambana na hali zao. Lakini Mungu kabla hajaleta aliandaa mpango. Muulize jirani yako, hivi mtoto wako akikuuliza saa hizi kiwanja chake kiko wapi? Shamba lake liko wapi? Akaunti yake inasoma shilingi ngapi? Utasikia Tanzania tuna kamsemo fulani ka kukwepa majukumu. Utasikia kila mtoto anakuja na kiroba chake, yani anakuja na mfuko wake. Unajiuliza, uliwahi kuona mtoto anatoka leba na mfuko wake? Wewe unapaswa kuweka mfuko wake, umwandalie. Sisi kazi yetu ni kufyatua tu. Yaani mtu yuko na kachumba kamoja tu na kakitanda, watoto wanakuja tu. Watu namuuliza, unawafyatua wote hawa watalala wapi? Anasema anatupanga hapo usiku, mara amekanyaga kichwa cha mwingine, baba, oh samani baba. Mara hapo amekata na shuka tu, kitanda chao hapo kimekatwa shuka tutoto. Sasa kuna wakati mwingine stima inakata kwa usiku, ni giza na unataka kwenda kujihelp yourself. Sasa unapita wapi? Kwani usipitie vichwa vya watoto? Maana umefiatua wengi. Haraka ya nini? Wewe nenda sawa na kipato chako. Lakini hey, sawa, Tanzania tunasema tajiri na mali yake, maskini na watoto. Sasa Mungu yeye kabla hajamleta Adamu alimwandalia mazingira, atakula nini. Kamweka hapo, akasema sasa nawe endeleza palilia na ule. Na hakuanza na vitu vingine, alianza na matunda matunda haya, mamboga mboga, kwa sababu alijua hizo ni dawa zitamtibu. Atakula madawa, matunda ni dawa. So unajua watu wengine ni wavivu kula matunda mpaka daktari akuandikie. Sasa hivi tumekazana na masoseji, tumekazana na manini haya vitu ambavyo vimetoka viwandani, lakini tunaacha vitu vyenyewe vile vya asili. Amen. Tunahisi kama kula vitu vya asili ni dalili ya umaskini. Nataka yule sausage, res, nini nini. Alafu mnaanza kulalamika, oh mimi, oh, oh, si, oh. Naona Wakenya wanafikiria, wananitafuta. Wanasema anamaanisha nini? Anasema oh, oh, kuna nini ndani ya oh? Atakuwa anazungumzia nguvu gani ambazo zinakosekana kwa sababu ya kutokula majani, mihogo, vitu gani vya asili. Oh, oh. Endelea na masoseji yako. Usianze kutafuta wachawi. Wazee wetu wa zamani walikuwa strong. Unajua kwa sababu gani? Wanakula tu njugu njugu tu, wanakula tu mihogo mihogo, wanagombania msupu ya nani ya sukuma. Ndio mzee yuko fiti, ananyenyua vitu vizito. Anaweza kazunguka uwanja mara 4. Anakimbia kabisa na zunguka mara 4. We hata katikati ufiki. Umechoka tu. Fanya mazoezi. Haya. Mwangalie jirani yako, mwambie acha ujinga. Anamaanisha kazunguke uwanja wa Kasarani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Kwa hiyo Kaini, kwa nini nimesoma habari zake hapa? Why? Kwa nini nimesoma habari zake? Kwa sababu yeye, maana jana tulikuwa tunaongea habari za Kornelio aliyefanyika msaada kwa familia. Kwa kule kuwa mtu mwema, mcha Mungu, mtoaji, akaiokoa na familia yake. Kupitia kwake ndio mpaka Petro akaalikwa kwenye hiyo familia na majirani wakajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mpaka Petro, unajua mitume walikuwa na kaushamba fulani. Mitume kwanza walifikiri Yesu ni wa kwao.
Mnakumbuka siku moja jamaa mmoja walimkuta anakemea pepo, kwa jina Yesu, toka, toka, mapepo, toka. Wivu ukawaingia mitume. Anatumia jina la nani? La Yesu. Kwani anatumia hajatuomba? Kwani hajatumia bila kupitia kwetu? Unajua wakamwambiaje? Shut up. Unatumia jina la Yesu wa watu bila kuomba. Kimya. Hivi pale walikuwa wanayemsaidia hao mitume walikuwa ni nani? Wanasaidia mapepo, kwa sababu ndio jamaa ya koma, aliyapambania, aliyakanyaga. Sasa leo mapepo yanasikia wale jamaa wanamtuliza huyu, mapepo yanafuta pumzi. Hey, nafuu amemkemea. Alafu wanarudi kwa Yesu, wanasema mwalimu, unajua tumemkuta mtu huko anatumia jina lako bila utaratibu. Kwa hiyo mkafanyaje? Mkaungana naye kusaidia. Tuungane naye wapi? Tumemwambia shut up. Yesu akawaambia shut up wenyewe. Yaani mnamtuliza mtu ambaye yuko upande wetu. Akasema aliye upande wetu hayuko kinyume nasi. Kama natoa pepo na sisi tunatoa pepo, huyo ni mwenzetu, mlipaswa muungane naye kumalizia yaliyobaki. Mnamnyamazisha. Yaani udini au kuanzia leo ulianza zamani. Kila mmoja wanafikiri Yesu ni wao. Hujawahi kuona watu wakati mwingine wanapita humo wanakuta hapa mnaomba, mnanena kwa lugha, utasikia hawa wameiga kwetu. Yaani kama vile lugha ni yao, roho ni wao, kila kitu ni chao. Hai. Sasa Petro akashangaa, yeye mwenyewe alikuwa anawahubiria, akajua tu hawa tukiwahubiria watatubu, imeisha. Kwa sababu roho hawa wajazwe roho hawa wa mataifa. Roho ni wa Waebrania, wana wa Israeli, ndio wenye roho. Ha. Sasa akashangaa, kabla hata hajawaombea roho ameshuka. Wameanza kuspeak tongues humo ndani. Hey, akasema kweli nimeamini Mungu hana upendeleo. Lakini kwa nini hao walipata hiyo ofa? Tumekusikia, nenda. Kwa nini hawa wali nani? Ni kwa sababu walijua tumepata ofa hii kupitia kwa nani? Kwa Kornelio. Sasa kama Kornelio alisababisha ujazo wa roho, maana yake kama huna hiyo nguvu ya Mungu kama ya Kornelio, wewe hautasababisha ujazo wa roho, utasababisha ujazo wa mapepo, wa mapepo machafu. Ushawahi kuona kuna familia nyingine mule ndani unaona kabisa kabisa mademons yanaishi humu. Kila mmoja ni matusi tu. We kichwa kama sufuria, leta nani? We kichwa kama sijui nini? We miguu kama kibanio cha kusongea ugali. We, sijui macho kama umepanya amebanwa na mlango. Yaani wanatukana na humo ndani ni matusi matusi. Hiyo familia imejazwa nini? Eh? Yaani chakula kinapikwa waraji wachache. Akapale kamezira, hapa kale kamekasirika, akapale kamenani. Yaani mule ni kisirani kisirani. Hawana siku wana enjoy maisha. Na unakuta kabisa na lizee lizima kabisa na ndevu zake limezira na lenyewe chakula. Namkomoa siri chakula. Kama mama kanabembeleza, we kula kidogo niache. Yaani wamama wana kazi. Anabembeleza jitu zima, anabembeleza na tutoto. Na tutoto nato tunasema mimi na mimi siri. Jamani, jamani, nimepika chakula kwa ajili yenu. Alafu wanasema tumemkomoa. Wamama. Ndio maana niliwaambia wamama, shikeni Yesu mkapumzike mbinguni. Shikeni Yesu mkapumzike mbinguni. Hapa duniani mmeteseka sana. Mmeteseka sana wamama. Kweli unafikiri natania? Kwa sababu kwanza wakati Mungu anawaleta kwetu, Aliwaambia ukweli kwamba wanakuja kuteseka, kwa sababu alisema hiki kiumbe si vyema kiwe peke yake, maana yake kimejaa matatizo. Kikiwa peke yake hakitasonga. Sasa ngoja amletee msaidizi kusaidia hiki kiumbe kimeshindikana. Kwa sababu nafikiri kuna wakati Adamu alikuwa anashinda njaa, matunda yapo, kila kitu kipo, lakini kwenda kuchuma, yuko hapa nataka kufa njaa. Mungu akasema hiki kiumbe na mimi sijaumba wengi, kitakufa hiki, nikiletee msaidizi. Sisi wanaume ndio viumbe ambavyo, wamama mtuelewe, sisi sio viumbe ambavyo mnafikiria nyie. Sisi ni viumbe Mungu mwenyewe alituonea huruma. Yaani kuwaleta kwenu ni huruma. Hujawahi kuona kuna wakati pale nyumbani, mtolee kijana wangu, pale nyumbani unga upo, mboga ipo, mafuta yapo, gesi ipo, vitunguu vipo, yupo kwenye sofa anakupigia simu, uko wapi? Sasa we unaona ni sawa tu kwamba tunateseka na njaa. Sasa mama anajiuliza, mimi sijaondoka na jiko la gesi, sijaondoka na unga upo, sijaondoka na chochote, kila kitu kipo, lakini jamaa yupo hapo kwenye sofa anakufa njaa. Ndio maana nisema wakati mwingine tunakuwa kama walemavu. Una hamu na chai, lakini kuweka tu maji kwenye sufuria, kuwasha jiko, siku hizi majiko ni ya paa limewaka, maji yapo hapo ya bomba, chorr, weka hapo, paa yamechemka, sijui majani, sijui nini, hiyo nayo hatuwezi. Unanipikia chai, unaweka kwa thermos, hata kufungua mfuniko wa thermos kwamba umimine, sisi hiyo nayo ni mtihani. Unamimina, hata kuweka vijiko vya sukari, na vile utasikia viwili viwili, unamwekea. Kuchukua kale kakikukoroga, hiyo ni tabu. Mbona umeweka hujakoroga? Aha. Yaani ni vile chai ya moto tulikuwa tunatamani hata mtunyweshe, lakini sasa ya moto tutaungua, kwa mtu achie hiyo, tuwe tunakunywa pole pole. Kuna wanaume hata kwenda kulala mpaka mke wake aenda kamshushie neti, yeye analala kama maiti iko mochwari. Hai! Umewahi kuziona nyumba nyingi hata wanaofunga milango ni wanawake? Mama ndo anafunga milango, anafunga madirisha, ana kila kitu, analaza watoto, yeye amewahi. Anasubiri. Na asubuhi usiombe usingizi ukaisha kwanza yeye. Hajali kama mwenzake ulikuwa na malaika. Unaona? Kumekucha. Sasa kama kumekucha, kuna shida gani sasa? Kwani usiuamke sasa? Hey. Sisi wanaume. Hey, wanaume shikamo. Wanaume mko hapa. Umewahi kuona mwanaume mwanamke mimba iko hapa, mwezi wa 8 anakaribia wa 9 kuzaa, tumbo liko hapa, anatembea kama gari imepata pancha, yuko hapa, lakini bado jamaa anamuamulisha asonge ugali, abebe maji, afanye hiki. Mama anampelekea maji mwanaume bafuni, amebeba maji na tumbo, yeye anatembea utafikiri pepo limetoroka kuzimu, alafu hajabeba taulo, hajabeba sabuni, hajabeba chochote. Mwangi, unaniangalia nini Mwangi? Sisi ndio wanaume. Yaani mama anateswa mpaka siku anajifungua. Na katoto hata kitovu akijakauka, sio akajifanya, amuli zimeanza. Kazini wanampa nani akapumzike kwa sababu ya uzazi, lakini kwa mume hapumziki, kazi zinaendelea. Jamani, kuishi na sisi, naomba tu Mungu awape neema. Unajua kwa nini naongea haya? Unaweza ukafikiria mume wako ndio yuko. No, wote tuko hivi. Hata mimi unaniona ndio wale wale, tuko hivyo. Kwa hiyo mwe mnatuzoea. Sasa tena wewe hujawahi kuona mwanaume akiacha hela, hilo kosa kubwa. Ameacha 2000. Hey. Hey. Hai. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hutaleta baraka ya ujazo wa Roho Mtakatifu humo ndani, utaleta nini? Mapepo, mashetani. Kanyumba kamekaa, hakana ibada, hakana maombi, hakana kitu chochote kuhusu Mungu. Kako humo. Hivyo nategemea kwa kanyumba mtafika wapi? Hiyo familia mtafika wapi? Ukiziuliza familia nyingi hapa, ni lini mlifast kama family? Kwamba tunaombea watoto masomo, tunaombea uchumi wetu, tuna fast. Kufast kwingi ni kanisa lipange. Nyumbani hawana maombi. Maombi yao ni chakula. Sijui nani aliwaambia Mungu ana mahusiano sana na chakula. Biblia imesema chakula ni kwa ajili ya tumbo. Amen. Kwa hiyo Kornelio alileta baraka kwenye familia. Lakini huyu jamaa Kaini, kwa nini nimemsoma hapa? Nitamalizia vizuri kesho kumchambua, atanisamee. Atanisamee Kaini. Lakini nachotambua sio yeye, tabia zake. Kwa sababu leo nitaka kufundisha hatari ya kuishi na watu ambao wako ndani ya kanisa lakini wamerudi nyuma, wanavyozitesa familia zao. Hatari sana kuishi na mtu ambaye Waingereza mnasemaje? Amebackslide. Ni mtu hatari. Kwa sababu huyu hata kumsaidia uwezi. Kila kitu anajua. Ukichomoa mstari huu anachomoa wa kwake. Ukichomoa huu anachomoa wake. Ukisoma hapa anasoma pale. Unajua ni hatari sana. Niliwaambia siku moja nilisuluhisha ndoa ya mwanasheria na mwanafalsafa, yani wale wamesomea mambo ya filosofia. Ile ndoa wametengana, walitengana miaka 15. Wamepatanisha wachungaji na wachungaji, wamefeli kabisa. Na walijenga, walikuwa na maisha mazuri. Huyu anaishi nyumba hii na huyu anaishi nyumba hii. Na kanisani wanaenda. Na sala Baba yetu aliye mbinguni wanaisoma. Baba yetu aliye mbinguni, tusamehe madhambi yetu kama na sisi tunavyowasamehe. Kama kawaida. Lakini kwenye hiyo apartment yao walikuwa na nyumba mbili, mmoja ipe. Kwa wakagawana, mwingine anakaa hii, mwingine anakaa hii. Miaka 15 mnakuwa majirani wema. Walikuwa majirani wema kiasi kwamba huyu mmoja akichelewa kupika mboga anaenda kuomba. Hasa ulipika mboga nyingi? Lakini sio nyingi sana. Nigawie. Na mimi nisonge ugali. Anamgawia, anakuja. Anasema unajua nilienda kununua sabuni zimeisha. Nataka niende baadaye lakini nitaka kufua. Una nguo una sabuni nyingi? Nilinunua. Anampa yeye kipande. Anampa nini? Anatumbukiza kwenye mashine sabuni. Wanapeana vitu, wanaazimana. Wakitaka mtu akuja kufanya usafi hapo wanachanga. Sasa huyo atakayefyeka majani, na wewe toa kiasi na wewe kiasi. Wanamlipa huyu, maana kampani yote ni yao. Wakiongea hivi unaweza kufikiri wako pamoja. Lakini wameapa hawatarudiana. Hasa pastor akaniambia, ukisuruhisha hiyo ndoa nitakuita dokta wa ndoa. Nika sasa kama wewe huu mfupa umekushinda, mimi nitauweza. Akasema ndio twende. Tukaweka appointment nao wakakubali. Tulianza kuongea nao saa 9.
3 p.m. Tulikaa mpaka kesho yake alfajiri saa 11. Yaani tuliongea hiyo saa 9 mpaka saa 4 usiku tukala. Tukaanza. Lakini kila mmoja hapo ni kuonyesha ufundi wake. Mwanasheria anasema kwa sheria ya mwaka 70 na ngapi B, sijui kifungu sijui kidogo cha ngapi kinasema hivi na hivi. Mwingine naye anasema no, Aristotle aliwahi kusema kwamba mwanadamu mwenye capacity ndogo. Kwa hiyo anasema, kwa hiyo unanitukana? Sasa hapana, ni Aristotle. Sasa nikajua hapa mambo yananishinda. Maana ndio kuna kucha. Kasema hapa ngoja nitumie akili tu ya kuzaliwa. Nikatoa mmoja nje, katoka, nikabaki na mmoja. Nikamwambia wewe, hivi unavyomuona mwenzako ni mzima kweli? Akasema hata mimi mwenyewe namuona. Akasema huyu hana akili kabisa. Sasa nakushangaa wewe ndio mwenye akili, alafu unabishana na huyu. Wewe shuka, sema nisamehe, mpatane. Ule huyu mtu atakuja kufa aoze, alafu kesi itakuwa ya kwako. Msaidie huyu. Hey, kweli kabisa mlichosema mchungaji, kweli. Mimi mwenyewe nimemuona. Sio mzima. Sio mzima kabisa. Unabishana na mtu ambaye hasa wewe ndio muelewa, ndio tulitegemea. Sio kila toba unatubu kwa sababu umekosea. Wakati mwingine unamsaidia huyu wazimu. Sasa kweli, kweli kabisa. Kwa hiyo utakuwa tayari. Toka. Akatoka. Akarudishwa huyo baba. Kaambia wewe mwanaume, hivi wajuagi wanawake wewe? Alafu bahati mbaya umeoa kamama ambako akili haziko sawa. Kweli nimemuona. Hayo sio. Sasa wewe kwa nini usiseme nimekosa, nisamehe, ili kama mama karudi? Unakosa vya kukosa wakati kama mama kako hapo. Unateseka peke yako humo. Si ulikaoa kaweka na kuhudumia. Sasa umemwacha mke wako analala na mapepo wakati wewe upo. Wewe vunjika, sema nimekosa. Kweli sawa. Uko tayari? Tukamuingiza mama. Mnasemaje? Kila mmoja sasa ameambiwa mwenzake sio. Kwa hiyo wote wakakutana hapo chini. Nisamee, nisamee wewe, nisamee. Sasa kwa hiyo mmesameheana. Wakasema kambia kumbatiana, wakakumbatiana, tukawaombea, mambo yakaisha. Mpaka leo wanaishi wako na amani. Wako sawa. Kwa sababu kila mmoja akileta shida anakumbuka mwenzangu huyu sio mzima, ni wazimu. Kwa hiyo wanaishi vizuri. Kila mmoja anamvumilia wazimu mwenzake. Mlio kwenye ndoa, haleluya. Wazimu wako mnaendeleaje? Wana wa Mungu mnanisikia? Kwa hiyo kuishi na mtu aliye backslide ni mtu hatari kabisa. Kwa sababu anaijua kweli lakini hataki kufanya sawa na kweli inavyomhitaji. Na mtu wa Mungu tunaamini mtu ambaye yuko sawa, kuna sauti ya Mungu ambayo anapaswa kuisikia kabla hajaumiza moyo wa mwenzake. Kuna sauti inasikika kwamba ukiongea neno hili litamuumiza mwenzako, ukifanya kitendo hiki kitamuumiza mwenzako, ukifanya hivi mwenzako hatapenda. Sasa ukisikia ile sauti hautafanya. Kwa sababu Kaini, nitawaambia vizuri kesho, Kaini alisikia sauti ya Mungu inamwambia dhambi iko mlangoni. Tena akamwambia ukweli, inakutamani, lakini inakupasa ufanyeje? Uishinde. Unafikiri watu ambao wanasaliti wake zao huwa hawasikii sauti? Mtu wa kiroho yoyote aliyewahi kukaa kanisa, hata kama amebackslide, lakini kasauti anakasikia kwa mbali. Unachotaka kufanya ni kuumiza moyo Mwenzako. Kwa sababu hii dhambi ambayo unaifanya usifikiri itafichwa, kuna kipindi itajulikana. Kwa sababu shetani hajawahi kuwa rafiki na mtu. Hata kama utaenda kufanyia Mombasa, atakainua hako kadada ukiwa umelala, katapiga picha, kanajidai kanatengeneza content, niko naye, natamba naye, wewe unakoroma tu, kamekupiga tap, alafu kanaweka kwenye status, kwa sababu na kenyewe kanataka kumuumiza mwanaume aliyekaacha. Sasa ili kamuonyeshe kwamba siko mwenyewe, nimepata mfariji. Kwa anamtumia yule, kumbe yule anakufahamu. Ha? Huyu ndiye amebadili, huyu ndo amechukua, naye anaanza kuforwardia watu, forward forward pa kwenye simu ya mke wako. Na niliwaambia hakuna kitu kinachouma kwenye family kama kusikia mwenzio amekusaliti. Kumsamehe msaliti, ashuke Yesu mwenyewe na Roho Mtakatifu na malaika na nani. Unajua kuna dhambi zingine kusamehe ni rahisi. Mtu akiiba hela yako kwenye pochi hiyo lakini nasema alikuwa na matatizo. Sio akafanya, lakini aibe. We, mbona mnaniangalia hivi? Mbona mmetulia kabisa mnaniangalia? Au mnaniambia muda umeisha? Tusimame. Tusimame.